Uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, game kati ya Young Africans pamoja na Mbeya City. Mchezo umemalizika na Yanga wameweza kutoka kwa kushinda bao 1-0 hapa Benjamin William Mkapa, na tutapata maoni ya mashabiki mbalimbali. Hii ni Syli Classic TV. Ai.
Kwa jina naitwa Frenki. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya leo imeisha. Umeshanaelewa, kuna watu walitafuta hizi pointi tatu wakazikosa huko Morogoro, kwa hiyo wamerudi hapa kuja kutufanyia figisu. Figisu zao tumewaona, Simba tumewaona, ila Son dawa yenu inachemka. Ila niwaambie, tumewaona na juhudi zenu tumewaona. Ni wasifu Mbeya City kwa kucheza vizuri na nisifu pia Yanga kwa kupata pointi tatu. Nimshukuru benchi la ufundi lote la Dar es Salaam Yanga Afrika kwa kuona mapungufu yaliyokuwepo wakafanya sabu, kwa sababu tayari walishatafuta njia ya kutafuta suluhu, lakini mwisho wa siku lazima utoke nyuma umtafute mpinzani wako upate ushindi. Ndio tulichokifanya. Nishukuru wachezaji wangu wote, sina la kuongea zaidi ya hilo. Tukutane Kagera, tukutane Kagera, tukutane Kagera.
Tukutane Kagera. Mwamba, mwamba anaenda. Tukutane Kagera. Oya, mzee, Kagera, Kagera. Sababu unajua swala la mpira ni swala ambalo tulikuwa tunalizania, kwa sababu ione kama Mbeya City imetoka kufungwa goli 4 na KMC, si ndio? Sasa baada ya kufungwa goli 4 tulitegemea kwamba tutapata matokeo kiurahisi, lakini katika mechi ambayo hata mimi nilikuwa najua itakuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa wachezaji wetu nilikuwa nahisi itakuwa rahisi, lakini sikuenda mbali sana na matokeo hayo. Kwa hiyo mimi nasema mashabiki wa Yanga tuendelee kuwa wavumilivu. Yanga itakuwa vizuri, tena itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata leo mpira uliochezwa leo nafikiri wengi tumeuona, tumeenjoy, japo tumepata ufinyu wa goli moja, lakini tumeenjoy sana, yani tumecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji, tumpe muda kocha. Timu tunayo nzuri.
Sawa, mmeshinda 1-0. Ni nani man of the match leo hii katika game ya leo?
Kwanza mimi tunapotaka kumzungumzia man of the match yule nani? Nani? Sio Carlinhos. So Carlinhos aliingia Tonombe.
Tonombe.
Tonombe amejitahidi na amecheza vizuri na anafaa kwa siku ya leo kupata man of the match. Amecheza vizuri kabisa. Lakini kwa mmoja mmoja, yani sisi Yanga tunasema kabisa yoyote aje na aje, tunamsubiri yoyote. Kwa ile fitness ya mechi leo tulioiona leo, yoyote aje, tunamsubiri yoyote. Tunazungumzia mechi hii kwanza kwa jinsi tulivyoona. Unajua mechi ya kwanza haikutupa taswira, lakini hii mechi ya pili imetupa taswira na tunajua wapi tunaelekea. Nasema tena, aje na aje, tunamsubiri yoyote.
Yanga Day Carlinhos alipewa dakika chache sana, leo hii kaongezewa muda. Nini ambacho unaweza ukamwambia mwalimu kuhusiana na Carlinhos?
Kwanza Carlinhos ni mchezaji ambaye anatakiwa apewe nafasi aidha hata kuanza, kwa sababu timu alivyoingia yeye umeona hata uchangamfu wa timu, lakini kuna kitu yeye alikuwa ana force nini anatakiwa kufanya, mipira ya kona, faulo, na alikuwa anataka anaipeleka mipira anapotakiwa kwenda, yani anaipeleka mipira anapokusudiwa kwenda. Kwa hiyo ameleta changamoto na ameamsha hata baadhi ya wachezaji ambao walinyong'onyea wakasema bora hata tupate sare. Na imani kabisa kuna wachezaji walikuwa shaka tamaa wakaona hata sare itatusaidia, lakini kiukweli ile mechi ilikuwa sio ya kutoka sare kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nayo. Ilikuwa ni mechi lazima tupate matokeo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Ni mechi ambayo sisi wenyewe tumeifurahia japo tumepata goli moja, lakini ni mechi ambayo wana Yanga ni waahidi, wana Yanga inabidi tutembee vifua mbele. Tuna wachezaji wazuri, lakini pia hata viongozi wetu mimi nafikiri sasa hivi wanaongea lugha moja, kwa hiyo tutafika mbali. Na imani ubingwa wa msimu huu Yanga unatuhusu tena sana kabisa.
Mna game nyingi sana za mikoani, hamjacheza game hata moja mikoani. Ubora wa viwanja inaweza kuwa ni kikwazo sana kwa wachezaji wenu wapya hawa.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, viwanja hivi ni vya kwetu, haviepukiki, ni viwanja vya Kitanzania. Kwa hiyo mimi nilisikia jana, nilisikia kuna kauli moja Mohamed ameongea, Mohamed Muhindi ameongea kauli moja, anamlaumu kocha kwa nini hakuwachezesha wachezaji ambao hata viwanja vya kwao vipo design kama hiyo, kwa sababu yeye anaamini kwamba wangecheza wakina Mugalu sio wakina nani wangepata matokeo. Lakini mimi nimwambie tu kocha wetu, kocha wetu asiache kumchezesha mchezaji yoyote aliyosajiliwa kwa sababu ya aina ya viwanja, achezeshe. Mechi inaamuliwa na mchezaji kiwanja cha aina chochote, kwa sababu sisi tungejua kama tuna viwanja vibovu tungesajili wachezaji wabovu. Viwanja sio tatizo, tatizo ni mchezaji anaupokea vipi mpira, anapokea vipi mchezo anaoenda kuucheza. Lakini viwanja, japo ni kweli viwanja vingine sio vizuri sana, lakini visio vigezo basi sisi tukasingizia. Tucheze mpira, tuache kulalamika. Mimi nafikiri Yanga tuna wachezaji wa kila aina wa kucheza kwenye kila aina ya kiwanja.
Endapo tu tunakubali kwamba mpira na matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu na sare. Sisi tukipata sare tunaangalia ile sare tumeipataje. Tukiona kabisa kuna wachezaji wamedelay wachezaji, tutalalamika. Lakini tukiona ile sare, kwa mfano kama hii mechi ingetoka sare, haki ya Mungu mmoja wapo mimi nisingelalamika. Nisingelalamika kwa sababu hii mechi imechezwa, na katika mechi ambayo toka ligi ianze, japo kuna mechi mbili, ni mechi hii. Hii mechi ni dume. Hii mechi japo watu waliibeza na walichukulia Mbeya City kwa sababu imetoka kufungwa goli 4, lakini mimi niseme ukweli, mtu ambaye anatoka kufungwa ndo anakuwa makini kuliko hata mtu aliyotoka kushinda. Kwa hiyo Mbeya City leo amecheza vizuri na amejitahidi, japo sisi leo tulikuwa tuna kiu ya matokeo na tunamshukuru Mungu tumepata matokeo.
Bwana, shukrani sana.
Hamna shida, nashukuru na tunaomba muendelee kutusapoti. Msiache kuisemea Yanga. Yanga sasa hivi inatakiwa ifanye vizuri, na kama mnavyoona tunafurahi sana. Tunawashukuru sana.